Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu Kristo amefufuka. Ninaomba nitumie dakika chache kusema mambo mawili matatu kabla sijamleta mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu. Jambo la kwanza, shukrani zetu kwa Mungu kwa mambo makuu ambayo ameyafanya katikati yetu. Tumeuona mkono wa Mungu toka siku ya kwanza mpaka siku ya leo. Mungu amekuwa akituhudumia kila inapoitwa leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hebu ungana na mimi kumpigia Yesu makofi na vigelegele kwa yale aliyoyafanya. Haleluya. Lakini pili ni washukuru watumishi wa Mungu ambao wametenga nafasi yao kuja na kukaa pamoja nasi kwa siku hizi 8 wakituhudumia. Wao walifika toka Jumamosi, maana leo ni siku ya 9, kesho siku ya 10 wanapoondoka, kuacha familia siku 10. Mama, kina mama naamini mnaelewa ni nini maana yake. Lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu wamejitenga. Lakini si hilo tu, wameendelea kuisikiliza sauti ya Mungu na kuachilia kile ambacho Mungu amekuwa akikisema kupitia mioyo yao. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili yao. Hebu tumshangilie tena Yesu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lakini niseme neno la shukrani pia kwa kamati ambao pamoja na kwamba semina zimeendelea kwa mfululizo, wameendelea kukaa wakipanga na kuweka mikakati mbalimbali kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri, matangazo na hivi, na kutengeneza mazingira mazuri ya wewe kuwepo. Hebu tumtukuze Mungu kwa ajili ya wanakamati. Lakini pia wako wahudumu ambao wameendelea kutuhudumia, wako waombaji ambao wameendelea kuomba. Kuna wengine umewaona, kuna wengine hujawaona, kuna wengine sisi tunawatambua, kuna wengine hatuwatambui, wameendelea kutuombea. Hebu tumtukuze Mungu kwa ajili ya wahudumu na waombaji. Lakini tunamtukuza Mungu pia kwa ajili ya praise. Tumeuona mkono wa Mungu kupitia praise, lakini pia kwaya ambazo zilihudumu katika nyakati mbalimbali. Tunamtukuza Mungu, tumeuona mkono wa Mungu, wamesababisha ule utukufu wa Mungu ukashuka, mbingu zikawa wazi tayari kupokea ujumbe wa neno la Mungu. Hebu mshukuru Mungu sana kwa ajili ya praise. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umefika. Fikiri haya yote yangefanyika, alafu haya mabenchi yako wazi. Mioyo yetu ingeinama. Lakini wewe uliyefika toka siku ya kwanza mpaka leo, wengine wameweza kuwepo katikati siku kadhaa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Hebu tumshangilie Mungu sana. Tunawashukuru na hawa ndugu zetu ambao wamekuwa kiseti mitambo, sauti isikike. Kuna saa umeme unakatika, wamekimbia, wameweka speaker imeleta hivi, sauti imeenda hivi. Wakati mwingine hawakai kutulia kusikiliza neno, wanahakikisha sisi tunasikiliza vizuri. Hebu tumshangilie Mungu kwa ajili ya hawa wote ambao wamekuwepo hapa. Tunawashukuru na hawa ndugu zetu ambao wamekuwa wakisimama kuchukua picha hizi na kupanua upana wa semina, kwamba hata kesho ukiamua kukaa darasani tena kuanza kusikiliza kwa njia ya YouTube ya Usharika Longuo Lutheran Parish, unaweza ukakaa kuanzia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne mpaka siku ya 8. Wamekaa hapo kusimama namna hiyo kuhakikisha picha inakaa vizuri, sauti inakaa vizuri na kila kitu kinakaa vizuri, alafu kinaenda huko hewani. Vita yake si ndogo. Hebu tumtukuze Mungu kwa ajili yao. Yesu akasema, ukiyajua hayo ni heri wewe ukiyatenda. Mungu akupe neema ya kuyaingiza kwenye matendo yale yote uliyoyasikia Mungu akisema na wewe kutokea kwenye hii madhabahu. Bwana asifiwe. Nikutie moyo, nenda tena kwenye YouTube, sikiliza na kusikiliza. Kuna vitu ulivisikia, kuna vingine hukuvisikia. Rudi pale, sikiliza na kusikiliza, sikiliza na kusikiliza. Kama unakaa muda mrefu, wale wanaofuatilia kwenye simu, unaweza kukuta ukikaa kwenye WhatsApp ukipima mahesabu unakuta umekaa masaa 3 4. Kitu ulichokuwa unaangalia vingine wakati ule hakukuwa hata neno la Mungu. Kaa, tenga hata lisali moja basi, ninasikiliza neno hili, nisikilize tena, nisikilize tena, itakujenga na itakuinua kwa upya tena. Bwana asifiwe. Na niseme hivi, tunahitimisha semina siku ya leo, lakini Nikukaribishe Jumapili mchana. Jumapili mchana. Hebu tuje hapa kwa ibada ya kumshukuru Mungu. Amen.
Baba, tunakushukuru, tunaendelea kusema asante. Asante kwa nguvu ambazo umetupa kila wakati kuendelea kukaa kwako na hakuna kuchoka. Tumeona uweza wako ukituhuisha, ukiwahuisha watoto wako kila siku. E Bwana, asubuhi na jioni Baba, na hata kwenye ibada zilizofanyika siku ya leo. Tunakushukuru maana ni nguvu yako na ni mkono wako. E Bwana, si kazi ya mikono bali ni katika Kristo Yesu kwa hema iliyo takatifu. Asante Bwana, tunaposikia neno lako, karibu Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi na utufundishe katika jina la Yesu. Amen. Amen. Naomba ukae tujifunze kidogo. Naomba ukae tujifunze. Tunamshukuru Mungu mchungaji, kwa niaba yangu na Lea, dada Lea, tuseme Mungu awabariki sana kwa namna ambavyo tumekaa kwenu, mmetutunza, lakini jambo kubwa zaidi, kazi hii tusingeiweza peke yetu. Wako watu ambao wameshiriki pamoja nasi kwa njia ya maombi, kwa njia ya kututia moyo. Mchungaji alikuwa bega kwa bega na sisi pamoja na mama, lakini wako wapendwa wengine ambao kwa kweli wametutia nguvu. Mwenyekiti amekuwa bega kwa bega na sisi. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu na mwanangu Philbert. Huyu ni mwenzetu katika huduma na huwa tunashiriki na tunahudumu pamoja. Amekuwa baraka sana kwetu. Philbert, nafikiri upunge mkono kidogo. Alikuwa ni mwombaji asiyejulikana, lakini ni wa timu yetu hii, lakini hakujulikana. Na kila siku niambia mama, sisi ni makamanda tusiojulikana. Jina la Yesu litukuzwe sana. Asante sana kwa ushirikiano wote wa vyombo kila mahali. Peke yetu tusingeweza. Basi naomba kwa maneno hayo machache ningeweza kumshukuru kila mtu, lakini naomba hizi ziwe kwa niaba ya wote ambao wamehusika kwa ajili yetu. Yesu Kristo ainuliwe sana. Kama kuna mahali mnafikiri tumewakwaza, mtusamehe, lakini nia yetu ni njema, kuwaletea ufalme wa neno la Mungu. Na hasa huduma Mungu aliyoweka ndani yetu ni kukuimarisha kama Mkristo, kuleta uamsho ndani yako, uweze kusimama katika nafasi Mungu aliyoikusudia, uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Sasa leo nitafundisha polepole sana, kwa sababu tuna jambo muhimu la kuomba, lakini tuna jambo muhimu la kujifunza. Na hili ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ukilikosa hili, yote uliojifunza yatakuwa hayana maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii hatua ya leo sio mwisho wa somo. Yaani somo letu hata nusu hatujafika. Lakini leo kuna mahali Mungu anatupeleka ili tuwe na hitimisho lililo zuri ambalo linaweza kuwa daraja zuri la kukanyaga na kusonga mbele pamoja na Kristo. Nikusomee mistari ambayo tulianza nayo kule mwanzo tulipokuwa tunajifunza habari ya unyenyekevu. Nami nikusomee kitabu kile cha Isaya sura ile ya 57, alafu tutasoma mstari ule wa 15. Tutaangalia vitu vichache ambavyo viko hapa. Vitu vichache ambavyo viko hapa. Kwenye mstari wa 15 neno la Bwana linasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Tumekuwa tukijifunza toka siku ya kwanza tulipoanza. Tumejifunza habari ya nguvu ya maombi inavyoweza kuleta mabadiliko, na tukaingia kujifunza habari ya unyenyekevu. Tukaangalia moyo wa toba ni nini, na Mungu alitusaidia kwa siku zote hadi leo kutembea na neema ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ainuliwe. Na Mungu alitusaidia sana, tukaangalia habari ya madhabahu mbili kuu, na tuliangalia madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya mwana kondoo Yesu Kristo, madhabahu ya Mungu inayosimamiwa na Yesu Kristo kama kuhani mkuu, tena kuhani wa mambo mema. Na tulisimamiwa na kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 11 na hata hadi ule wa 14. Na tuliangalia madhabahu ya pili ambayo ni madhabahu ya shetani inayosimamiwa na Yezebel ambaye ni mwanamke. Na Biblia inatueleza vizuri kwa habari ya hiyo madhabahu kwamba ni madhabahu ya mahali pa juu, na Mungu alituwezesha tukaichambua kwa kupitia maandiko na tukaona ni wapi kanisa limekwama, kwa nini uamsho haupo, kwa nini uamsho hautokei. Kwa hiyo tukaona ni roho ambayo huwa pia inahusika kuleta kiburi na kuondoa unyenyekevu. Kwa hiyo tumepita maeneo mbalimbali, na leo kwa kuhitimisha tumerudi tena kwenye mstari huu wa Isaya 57, mstari ule wa 15, sura ya 57 mstari wa 15, na tunajifunza kwa habari ya madhabahu ya Mungu na vitu ambavyo madhabahu ya Mungu imebeba. Madhabahu ya Mungu na vitu ambavyo madhabahu hiyo ya Mungu imevibeba. Na hivyo vitu tukiingia kuvifanya, tutamuona Mungu akitusaidia na tutamuona Mungu akitupa neema katika jina la Yesu. Na ukisoma katika kitabu hiki cha Isaya 57 mstari wa 15, kuna jambo tunaliona hapa. Anataka kutuonyesha madhabahu ya Mungu hailingani na madhabahu ya Baali. Pamoja na kwamba madhabahu ya Baali ina sifa na zenyewe za kuwa mahali pa juu, kwamba ni madhabahu ya mahali pa juu, lakini haviwezi kulingana hata siku moja. Na leo nitataka nikuonyeshe tofauti. Ndio maana nilikuambia ni vizuri tuanze kule na madhabahu hiyo, alafu sasa ndio tulikuwa tunaanza somo. Yesu Kristo asifiwe sana. Lazima tuijue vizuri madhabahu ya Mungu. Na leo tumesema tunakwenda kupatana na Mungu kusimamisha madhabahu zilizovunjika ndani yetu. Kwa hiyo lazima ujue madhabahu gani ya Mungu inayotakiwa kukaa ndani yako. Huku tulikuwa tuna summarize, maana yake tunakuonyesha kwa sura, kwa namna ya nje tu. Lakini sasa tunaweza tukaingia ndani kidogo, tuangalie madhabahu ya Mungu ina sifa gani. Ukisoma kwenye kitabu hiki cha Isaya tulichosoma, ukisoma mstari wa kwanza A, anasema sifa za Mungu, anasema yeye ni mtakatifu na anaketi mahali paliko tukuka, mahali palipoinuka, mahali paliko tukuka. Naomba nisome tena ili neno libaki ndani yako. Anasema maana yeye aliyetukuka, maana yeye aliyetukuka, maana yeye aliyetukuka. Naomba turudie wote. 1, 2, 3. Turudie tena. Alafu anaendelea nasema akaae milele, sifa zake, ametukuka, alafu anakaa milele.
Yeye aliyetukuka akaaye milele, sifa zake ni mtakatifu. Ametukuka, anakaa milele, sifa zake ni mtakatifu. Maana yake ana vazi la utakatifu. Alafu anaeleza mahali anapotaka akae. Kwa hiyo moyo wako ni madhabahu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako ni madhabahu ya kwanza. Moyo wako ni madhabahu ya kwanza ambayo Mungu huwa anakaa ndani yake. Kwa hiyo kuna madhabahu ya ndani na kuna madhabahu ya nje. Na anaeleza ili aweze kukaa kwenye madhabahu hii, anaeleza sifa zake. Kwa hiyo nataka tuangalie kidogo, maana nitaenda haraka. Tuangalie kidogo, tupite kwenye maandiko alafu nikuonyeshe maana ya kutukuka. Anasema hivi, kutukuka maana yake ni kuinuliwa. Tulisoma madhabahu ya Baali imeinuliwa, iko mahali pa juu. Lazima tuone tofauti ya hizi madhabahu mbili, la sivyo tutamlinganisha Mungu aliye hai na madhabahu ya Baali, au tutailinganisha madhabahu ya Baali na madhabahu ya Mungu wetu aliye hai ambaye Yesu Kristo ndiye kuhani. Tafsiri zaidi ya neno kutukuka ni kuinuliwa, hiyo umeshaandika. Lakini tafsiri nyingine zaidi maana yake ni nguvu. Tafsiri ya kutukuka ni nguvu. Lakini tafsiri nyingine anasema ni heshima. Yaani Mungu wetu ni wa heshima, Mungu wetu ni wa kuheshimiwa. Alafu tafsiri nyingine anasema maana ya kutukuka ni cheo. Lakini maana nyingine ya kutukuka ni utukufu. Utukufu maana yake ni udhihirisho. Lakini maana nyingine ya Mungu anaposema kutukuka ni uwepo wa Mungu kuwepo mahali. Uwepo wa Mungu kuwepo mahali. Kwa hiyo anaeleza sifa zake. Lakini maana nyingine ya mwisho, Mungu ni Mungu mwenye enzi. Kwa hiyo tunaweza tukasema Mungu ametukuka, mwenye kuinuliwa, mwenye nguvu, mwenye uweza, no. Mwenye heshima, mwenye cheo, mwenye utukufu, mwenye uwepo, alafu ni mwenye enzi. Kwa hiyo anasema vitu hivi ndizo sifa zake. Na tunamwona Mungu anachagua kuketi kwenye moyo wa mwanadamu kama madhabahu aliyoikusudia, madhabahu aliyoichagua aweze kukaa ndani yake, ili madhabahu ya nje ya kiroho iwe na nguvu, lazima iwe connected na madhabahu ambayo ni moyo wa mwanadamu. Alafu ikishakuwa connected, lazima Mungu awepo katikati ya hizi madhabahu mbili, A na B. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Na tunaona baada ya anguko, baada ya Yesu Kristo kuja duniani, baada ya anguko Yesu Kristo amekuja duniani. Alichokuja kurudisha ni madhabahu ya Mungu irudi kwenye nafasi. Maana katikati ya Israeli ilivunjika, na ilipovunjika mwanamke huyu, roho hii ya Yezebel ambayo tumekuwa tukijifunza, ikasimamisha madhabahu inayoitwa ya mahali pa juu.
Na tunaona Eliya alihangaika nayo kweli kweli. Alikuwa anatamani arudishe tena nafasi ya Mungu, lakini hata Eliya alipambana pale tu, aliua manabii 400. Moto ulishuka tu pale ukateketeza sadaka, lakini ile madhabahu bado ilibaki. Kwa nini ilibaki? Kwa sababu bado Yezebeli alikuwa na mahali pa kusimama, na alitoa sera zake na aliendelea kutangaza mfumo wake na kazi zake kwa Eliya, kwa sababu bado alikuwa na madhabahu. Kwa hiyo ili madhabahu ya moyoni iweze kumruhusu Mungu akae, lazima neno hili tuambatane nalo. Lazima hili neno tuambatane nalo. Kama tunarudi tulikoanza, lakini tunahitimisha. Tusome kile kitabu cha Warumi. Warumi, kama una Biblia naomba chungulia kwa jirani yako. Usikae tu mtu wa Mungu umekaa tu. Kichwa chako sio kompyuta kitashika kila kitu. Hauna Biblia, jisogeze basi kwa jirani, angalau usome naye hiyo ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma sura ya 6 na ule mstari wa 15 anasema hivi: kwa maana, anasema kwa maana kama mliunganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wake, kwa mfano wa kufufuka kwake. Mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Yesu Kristo alipokuja kuregesha madhabahu ya baba yake ambayo yeye anasimama kama kuhani, Biblia inasema ilibidi amchukue mwanadamu amuingize ndani yake alipochukua hati ya mashtaka. Alafu anasema hivi, huyu mwanadamu lazima afe pamoja naye, maana kuna muunganiko, mfano wa muunganiko, lazima afe pamoja naye. Alafu anasema atafufuliwa pamoja naye. Anataka kusema nini? Anazungumza habari za moyo. Na ndio maana hapa kwenye Isaya anasema anaketi kwenye moyo wa aina hiyo ili aweze kufufua, aweze kuleta uamsho, aweze kuregesha vile vilivyokuwa vimekufa, aweze kuhuisha nafsi ambazo zilikuwa zimechoka. Hapa anazungumzia habari ya roho na anazungumzia habari ya moyo. Ni kitu kimoja, lakini utendaji wake ni tofauti. Inategemea inapoitwa roho inafanya nini, inategemea inapoitwa moyo inafanya nini. Kitabu cha Waefeso sura ile ya kwanza, tuanzie mstari wa 17, japo kuna mstari na ulenga hapa wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Maana yake wanaokufa pamoja na Kristo, anasema lazima wapewe roho ya ufunuo, kujua alichokifanya Yesu kuhusu hiyo mauti. Mstari wa 18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, mjue kile Yesu amekifanya msalabani, kwamba alikufa mauti ile ili kufufua roho ya mtu. Lazima tukubali kufa naye katika wito mtakatifu. Alafu anaendelea anasema hivi, mstari wa 19 anasema, nirudie wa 18, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake, yani Yesu Kristo, jinsi ulivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, katika watakatifu, jinsi ulivyo. Mauti ya Yesu ilikuja kufanya jambo kubwa sana, kuhakikisha madhabahu ya moyo wa mwanadamu na ya nje vyote vinafufuliwa. Kwa hiyo Paulo anasema jamani, mupewe macho ya kuona huu wito mtakatifu, kwamba sio swala la kusema tu Yesu amekufa, bali alipokufa mauti imemezwa. Mauti ilikufa pamoja na Yesu. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mimi na wewe Kufa katika dhambi, tukafa kabisa. Ndio maana maandiko yanasema tukasulubiwa pamoja naye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta madhabahu ya kukaa. Lazima tupewe ufunuo. Anasema ule uweza uliachiliwa ndani ya mwanadamu. Kama tumekufa naye, ule uweza wa Yesu uliomuinua Yesu kutoka wafu uliachiliwa ndani yangu, umeachiliwa ndani yako. Ndio maana anasema kwenye huu mstari wa 19, anasema hivi: na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu, na ubora wa ukuu wa uweza ndani yetu, sio ndani yake, ndani yetu. Alafu anasema tumaini jinsi ulivyo. Anasema na uweza wake ndani yetu tuaminio, sorry, sio tumaini, tuaminio jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, kwa kadiri ya nguvu za uweza wake. Anasema alitenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamuweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Maana yake alichokuwa anashughulikia, alikuwa anashughulikia madhabahu ya baba yake anayoisimamia, airudishe mahali paliko juu zaidi. Nitakuonyesha haitalinganishwa na mahali pa Baali, kwa sababu anapozungumza madhabahu, nitakuonyesha baadaye kidogo hapa kwamba madhabahu ni nini. Kwa hiyo Yesu anapigana vita moja kubwa, akahakikisha mwachi mwanadamu nyuma, ili airudishe nafasi, arudishe madhabahu ya baba yake ulimwengu wa roho, ambayo anaweza kukaa, ambayo ni moyo wako kwanza. Wapi? Kwenye enzi ya Baba, mkono wa kuume wa baba yake. Maana yake Mungu amekalia kiti. Sisi na Yesu, mimi na Yesu tuaminio. Anasema tuko ndani ya Yesu Kristo. Ndivyo amesema kwenye hii Waefeso, tumeketishwa pamoja naye ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana akasema Paulo, tujue uweza wake na wito wake, tumjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Hili ni jambo kubwa sana ambalo tukipewa kulielewa katika roho, lazima huku ndani usikie moyo kuvunjika, kupondeka, kunyenyekea, kushuka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo anaeleza mistari hii. Kwa hiyo kwa mwanadamu, kwa Mkristo ambaye amekufa moyo wake na mwili wake umesulubiwa pamoja na Kristo, anaeleza hiyo ni madhabahu ambayo Mungu, kwa sababu Biblia inasema Yesu ndiye anayesimamia madhabahu ya Mungu, na sisi tunakaa ndani ya Yesu kama kuhani mkuu. Na Biblia inasema kama kuhani ameketi mkono wa kuume, bado anaendelea kutuombea, ndivyo maandiko yanasema. Kwa hiyo bado amesimama kwenye nafasi ya ukuhani. Na sisi tuaminio ule uweza ulioko ndani ya Yesu, uliomfufua Yesu kutoka kwa wafu, huo uweza uko ndani yetu. Yani Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu ni Roho wa Baba, ni Roho wa Mungu akae milele, na huyo Roho anakaa ndani yetu. Ndio maana anasema ule uweza uliomuinua Yesu kutoka kwa wafu unakaa ndani yetu. Kwamba mwanadamu akitenda dhambi, akijua akirudi kwa Mungu anafutiwa, wala akienda akitenda Mungu hakumbuki ile ya nyuma, anamwanzishia ukurasa mpya. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu iko juu kuliko ya Baali.
Shetani hajawahi kumfia mtu, lakini Yesu ametufia, ametoa uhai wake. Yeye amelipa gharama kubwa. Ibilisi hajawahi kulipa gharama yoyote. Na unisikie, wala huna cha kutufanya. Wewe ni ibilisi tu ambaye umewekwa chini. Na Biblia inasema alitupwa chini akiwa na nguvu. Akasema nitafanya vita, nipigane. Madhabahu yake ikatamba kwa muda. Yesu alipokuja, kigezo na masharti sio kuja na utukufu na nguvu. Ndio maana nilikwambia kunyenyekea ni muhimu. Tunaponyenyekea, madhabahu ya Mungu inainuliwa kwenda juu zaidi. Yeye hajawahi kumwaga damu wala hana damu ya kumwaga. Damu anazomwaga ni zile ambazo Mungu aliziweka tokea mwanzo, za mbuzi na za kuku, na hajaumba mbuzi wala hajaumba kuku wala hajaumba mtu wala hajaumba chochote. Kwa hiyo hata hizo damu anazotumia sio zake, anaweza kazihalalisha kuwa zake, lakini tukiingia na damu ya huyu aliyeinuliwa kwenda chini, kuna vitu ndani yako vinahitaji vife. Vipeleke msalabani kwa wakati wako. Mwambie Bwana, huu mwili nauleta, naomba usulubiwe. Yesu ulisulubiwa, nisaidie kuusulubisha huu mwili. Mwambie Yesu, nisaidie kuifisha hii roho, kuiua kwa habari ya dhambi, ifufuke katika utakatifu na katika hali ya neema na kutukuka, ili ukae ndani, maana unakaa mahali paliko tukuka, palipoinuliwa. Ili akae lazima uende chini. Lazima tukubali kwenda chini. Narudia hii maana kwenda chini ni gharama. Nilikueleza Yesu alipogharamia. Hatuwezi kulinganisha madhabahu ya Mungu na ya Baali hata kidogo, havilingani. Havilingani. Na Yesu alimwendea kuzimu mle. Akisha kwenda chini kuinuliwa, alimwendea. Yesu alienda mpaka chini ili akachukue kilicho chake. Kumbe unaposhuka na kunyenyekea unaenda kuchukua kilicho chako. Alienda akachukua funguo wakati adui anajua amemaliza. Alipochukua funguo akarudi nazo kuzimu. Shetani, we ni mwongo, maana hata kuzimu umeazimwa. Kuzimu ameazimwa akae hapo mpaka siku ya hukumu. Kuna watu mimi sijui kama mnanielewa ama mnielewi wapendwa. Jamani, mnanielewa? Au ni mimi nakimbia mwenyewe hapa mbele na Roho Mtakatifu wangu? Mbingu, kuzimu ameazimwa. Kama madhabahu ni nafasi, kuzimu ni nafasi, na ni nafasi ya chini kabisa ulimwengu wa roho. Kuna watu ukiwauliza ulimwengu wa roho ni wapi, anakuambia ukifunga macho utauona. Mwingine anakuambia ukilala utauona. Mwingine ukimuuliza kuzimu ni wapi, sio hapa hapa, labda tumejifunza tunajua, lakini anakuambia kuzimu ni huku chini. Ukichimba huku chini unakuta maji. Kuna watu wanachimba vyoo mpaka wanakuta maji, wanachimba visima wanakuta maji. Sasa ingekuwa tunaenda kuzimu huko kila siku na kutumia maji ya kuzimu. Lakini kuzimu sio kwa jinsi ya mwili, ni eneo ulimwengu wa roho ambalo kwa Mungu liko chini kabisa, hata mwanadamu hafai kukaa hapo. Sasa nisikilize, madhabahu ya huyu aliye chini kabisa inawezaje ikawa na nguvu ikalinganishwa na madhabahu ya aliye juu kabisa ulimwengu wa roho? Hizi ni nafasi mbili tofauti. Kwa hiyo unapokuwa unashughulika na adui, usimshughulikie kama vile lazima huku ndani. Biblia inasema wale tuaminio huo uweza wa Bwana, usimshughulikie kama ni jitu kubwa. Kadri ulivyoamini na kumjua Mungu, ndivyo adui anakuwa mdogo kwako. Kwa hiyo ndio maana Yesu alipoenda chini alifufuka na utukufu mkuu kuliko alivyokuwa kwanza. Halo. Halo. Twende kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12. Ufunuo sura ya 5, tuanzie ule mstari wa 12 na ule wa 13. Anasema hivi. Anasema hivi: wakisema kwa sauti kuu, wastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu Na baraka. Hii ni madhabahu ya Mungu, hii ndio sura ya madhabahu ya Mungu ilivyo, inayosimamiwa na Yesu. Biblia inasema Yesu alipoenda chini alifufuka na nguvu. Tena ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana 17 na ule mstari wa 22 anasema hivi, Baba, ule utukufu ulionipa nimewapa hao. Ule utukufu ulionipa aliupewa saa ngapi wakati alikuwa ameshauacha mbinguni? Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza akiona kufufuka kwake, anapokuja kufufuka na utukufu. Kwenye mlango wa 17 Yohana, Yesu anatoa matokeo, anatoa wajibu wa kazi kwa baba yake. Si ndio pale anawaombea watu, anasema Baba, nawaombea hawa uwalinde. Alikuwa hajafa bado. Anasema na uzima wa milele ndio huu. Yesu alishauona. Kwa hiyo Yesu alishaona utukufu, ndio maana mstari wa 22 anatangaza, anasema Baba, mimi nakufa, maana nikifufuka na nguvu sitatembea tena katikati yao hivi, sitakuwa dhaifu kwao, nikila mkate na nini na nini, nikiishi nao wakinisomea tena, maana wanaweza wakajiunguza, wanaweza wakayeyuka. Maana Yesu alipoenda chini akainuka, aliinuka na madhabahu inayojibu kwa moto, aliirudisha. Haleluya! Lakini alirudisha nguvu, alirudisha uweza, alafu alichukua enzi na mamlaka alizoziacha kwa baba yake. Mpigie Yesu makofi basi kama unanielewa. Ya naona kama watu hawanielewi, na Roho Mtakatifu naomba utusaidie. Ni wachache. Naomba Mungu afungue ufahamu wako udake. Kama ulizoea kuambiwa tu pokea miujiza, hii ni hazina isiyoondolewa na mtu ukiamua kuiamini ndani yako. Yaani uhai wa Mkristo uko hapa kwenye kumjua Mungu na kuimarishwa katika kumjua Mungu. Maana ukimjua Mungu hakuna kitakachokusumbua. Hiyo miujiza hata we mwenyewe ndani yako itafyatuliwa tu, maana tumeokolewa kwa neema na uwezo wa Kristo humo ndani, anamtumia atakaye. Kama uko kwenye njia, maji yakikukuta yatakukuta kwenye njia na mkondo wa maji. Kwa hiyo akiwa ndani yako, kama tumejifunza kwenda chini, wewe ni mheshimiwa, mtazamo wako utabadilika. Watu wanafikiri kuwa mheshimiwa mpaka ushuke kwenye gari nyeusi, mpaka ushuke kwenye gari. Daudi alikuwa ni mchunga kondoo, lakini Israeli yote ilisimama kwa ajili yake. Hivyo vitakuja tu, magari na manyumba yatakuja kwa ajili ya ufalme uliopewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wamama wote Israeli walistop, wakafunga vibwebwe vyao, wafalme wakasimamishwa mioyo yao, wakiwa na hofu kwamba Daudi sasa ni nini kama hatachukua ufalme. Lakini alikuwa mchunga kondoo. Na mimi nilikuwa najaribu kufikiri maisha yake. Alikuwa enzi hizo, miaka hiyo, alikuwa amevaa viraio tu vikatambuga kwenye miguu, inawezekana na kikaptula kimefungwa zile kamba za baskeli. Kama sisi tulishonewa. Najaribu kuhisi maisha ya Daudi, kufikiri alikuwa wastahili hiyo, lakini huku ndani, maana Mungu anasema nimeuona moyo wa Daudi ulivyo mnyenyekevu, alivyokubali kufa, kwenda porini, kwenda kukaa na vikondoo vichache huko. Usifikiri ni mchezo. Na Mungu anapima uaminifu wako. Kama anakupa tu nafasi ya hapa kwenye vyombo, kiburi kinapanda. Kama anakupa tu nafasi ya kusimamia kundi la maombi, unajisikia kama wewe ndio unakanyaga watu wote kichwani. Kama anakupa tu nafasi pale mtaani, ni balozi wa nyumba kumi kumi, unaanza kuamrisha kila mtu. Daudi alipakwa mafuta. Biblia inasema roho ya Bwana ilimjilia kwa nguvu, lakini alienda porini, alishuka, alienda chini, akarudia vikondoo vichache. Hapa mtu anakemea tu pepo, anasema mimi ni mtumishi, hata kuchukua maji yanywe hataki, anataka aletewe. Mtumishi anyenyekee, mtumishi. Saa ikifika hautawaambia wewe. Saa ikifika Mungu ataleta hata malaika watakuhudumia.
Yesu Kristo aliposhinda majaribu manne, malaika waliagizwa, wakaambiwa huyu jamaa amepambana, ameshinda majaribu manne, malaika nendeni mkamtumikie. Na nisikilize, wakiletwa watu kukutumikia, utaogopa na unazidi kwenda chini. Utaogopa, lakini ukijiinua mwenyewe, ukiletewa watu, kiburi kinakuonyesha ni haki yako. Lakini ukiletewa watu unaogopa, unasema Mungu, na huyu umeniletea mimi nisiyestahili, unaenda chini. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Huko ndiko kuinuliwa na Mungu. Unaletewa gari hapo, unakabidhiwa, unaambiwa ni ya kwako, unasema Mungu sistahili. Moyoni unaenda chini. Sio unaletewa unasema hili nilijua litakuja. Ulijua wapi wewe? Anasema kwa kuwa wewe ni wa thamani kwenye macho yangu na mwenye kuheshimiwa nami. Mungu ni mwenye heshima. Kama yuko ndani yako, wewe ni mheshimiwa. Acha tu kuwa ovyo ovyo. Ukifika njiani umenunua karanga, unakula, unatafuna. Ukifika huko mahindi unatafuna tafuna tu. Ukifika huko mara umekuta ndizi umemenya, mikono michafu imejishika kwenye nani. Wewe ni mheshimiwa. Kuna vichochoro hutakiwi kuonekana. Na kama ni mheshimiwa, jitahidi basi ukae kiuheshimiwa, maana Yesu Kristo yuko ndani yako. Kwenye hivyo vichochoro unafanya nini huko? Cheka cheka na wadada ovyo. Wewe ni mheshimiwa. Leo mkute mheshimiwa waziri wetu Majaliwa anapita huko mtaani anakula karanga. Nafasi alionayo haimruhusu. Sio kwa sababu halagi karanga, inawezekana anazitengewa mezani kwa ustaarabu. Na ole wako ukate hicho kipisi cha Majaliwa anakula karanga, uache hicho kingine, urushe kwenye mtandao. Bwana atakuondoa. Mnanisikia watu wa simu? Sisemi hata na wa video, maana hii video mchungaji lazima aipitie. Kuna watu wako na visimu kwenye viti, alafu anakata Majaliwa ala karanga, mhubiri asema Majaliwa ala karanga mtaani. Wewe kwa madhabahu hii niliyobeba itakufyekelea mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kama una nafasi kama ya mheshimiwa Majaliwa, yeye ni waziri mkuu wa nchi, unaonaje umkute huko vichochoroni anakula karanga hovyo? Utamuelewa kwa hadhi alionayo? Hata rais wetu mstaafu Kikwete umkute, utamuelewa kwa hadhi yake, nafasi yake. Sasa kuna vichochoro unatakiwa uondoke. Kuna mitaa ulimwengu wa roho unatakiwa uondoke ili madhabahu ya Bwana ikae mahali pake. Yesu Kristo ainuliwe. Anasema wewe ni mwenye nguvu, umeinuliwa, umeketishwa pamoja na Kristo. Kuna watu wako hapa ni wagomvi wagomvi tena, narudi kwenye mambo madogo madogo sana. Ni wagomvi, ukikutana huko mtaani wanagombana, alafu ametoka hapo anatembea, akikutana na mpendwa, Bwana asifiwe. Hivi unafikiri hiyo ni nini hiyo? Gombana gombana tu. Wadada mnagombania waume, waume wamejaa tele kwa Yesu. Nendeni madhabahuni muonyeshe waume walioko kwa Yesu. Sasa sijafika hata nusu. Nilifikiria namalizia kwenye enzi. Lakini kitabu cha Ufunuo sura ile ya 7 mstari wa 12 anaeleza Mungu ni mwenye nguvu na nafasi ambayo Yesu amekuwa. Na Yesu huyu ndiye tuliye naye kwenye mioyo yetu. Ndio tuliye naye kwenye mioyo yetu. Anasema hivi, akasema amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Mungu ni mwenye uweza, ni mwenye nguvu, yeye ni mheshimiwa. Nataka tu sura ya kanisa ibadilike, uelewe kwamba wewe ni madhabahu ya Mungu. Mungu anakaa ndani yako. Unajua kuna wakati nguvu ya imani na nguvu ya kujua inaweza ikakuweka huru. Yaani ndani ukajua Yesu ni nani, alafu haujaomba ukavuta imani kwamba kama mimi ni mheshimiwa, Mizimu inakaaje ndani yangu? Ikaondoka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ikaondoka yenyewe. Magonjwa yakaondoka yenyewe. Mashida yakakimbia. Mi kuna shida zilikuwa zinanisumbua. Nimeomba zaidi ya miaka 4. Nikaja kusema Mungu, shida iko wapi? Nikatafuta kumjua Mungu kwenye ile shida. Nikaja yani hata sijui iliendaga wapi. Sijui hata iliondokaga lini. Unapomjua Mungu, uweza wa kufufuka kwake, umeketishwa pamoja na Kristo, shetani hawezi kukusumbua. Kinachotukimbiza kimbiza, hatuijui madhabahu ya Mungu iliyoko ndani yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kuna siku wakati nikiwa mwenyekiti wa fellowship miaka mingi kidogo imepita, nikapewa wito wa kwenda kuhubiria kusanyiko la kanda, maana nilikuwa pia kiongozi wa kanda. Halafu nimelala, naamka asubuhi nasikia chura analilia kifuani. Yaani ile kordodododo unamsikia we mwenyewe. Nimeomba, nimekemea, nimejitapisha, hakuna kinachotoka. Sasa muda wa kwenda kufundisha umefika. Sasa unawaza hivi, ukiwa unafundisha watu chura akaruka mdomoni akatoka, unafanyaje? Nikaomba, nikajitakasa, nikasema Mungu ameingilia. Kumbe Mungu anataka kunifundisha tu. Unajua, nikafika mahali nimeenda nimekaa kwenye kiti kama mwenyekiti na mchungaji, na leo alivyokaa hapo, nasubiria saa hii. Sasa sawa naimba, roho inanidunda, maana nasikia chura analilia kifuani, na mimi najua nikihubiria watu nitawaambukizia chura. Ndivyo nilivyokuwa nafikiri. Unajua, ghafla nikasema hivi, chura, najua we ni roho, kama una ujasiri wa kwenda tumuhubiri Yesu, twende. Kitendo cha kunyanyuka hapo kuja hapa, chura hamna. Pumbafu. Chura hamna. Kuna vitu havihitaji sana nguvu. Ukimjua Mungu na wewe ni madhabahu ya Mungu, ukakaa kwenye njia ulimwengu wa roho, ukaruhusu hiyo madhabahu ipitishe vitu vya Mungu. Sio kwamba majaribu hayapo, lakini kiwango unachomjua nacho Mungu ukichanganya na imani, chura anaondoka. Hata kama ni mjusi ameingia kwenye mguu, anaondoka. Kuna vitu vinahitaji imani kwa sababu tumemjua yeye. Kuna saa unamwangalia mwenye pepo hujasema kitu, kwa sababu ya madhabahu yako ilivyo na nguvu plus imani, pepo linaanza kupiga kelele lenyewe. Yesu alikuwa madhabahu aliyeenda kwa Mgerasi. Mgerasi anamuona anasema, we tuna nini na wewe? Kwa nini umekuja? Yesu hajaomba. Tuna nini na wewe? Umekuja kututesa kabla ya muhula. Wanamjua Yesu. Lazima turudi kwenye discipline, nidhamu ya kutembea na Mungu. Tungekuwa sasa ndio tunatembea na somo, tungeenda mpaka lazima turudi kwenye nidhamu, discipline ya kutembea na Mungu aliye hai. Nataka nifikie mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ya Mungu ina vitu ambavyo ni vya kuitunza madhabahu yake tuweze kuiona ikiwa juu. Maana swala la kuiona sio Mungu, sio kwamba iko chini. Swala la kuona ni letu sisi kuiona. Ndio maana amesema mioyo yenu, macho yenu ya rohoni yafanyeje? Yatiwe nuru. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu iko juu na tayari tumeketishwa. Sasa ili tuone kuketishwa, lazima macho ya rohoni yatiwe nuru. Lazima hekima ya Bwana ituongoze. Lazima tujue uweza wa wito na tumaini lake. Lazima tujue ubora wa urithi wa utukufu wake. Hivi vyote vinatuhusu sisi, sio Mungu. Amen.
Nasema kwa haraka tuombe. Jambo la kwanza ambalo linaitunza madhabahu ya Mungu, hata tukiamua hii inaweza kuwa ya tofauti. Jambo la kwanza ni nguvu ya sadaka. Sijasema sadaka, nimesema nguvu ya sadaka. Na ndio maana Yesu alikuja, madhabahu yake aliachilia damu. Yezebeli anapotaka ya kwake inuliwe, anatumia damu. Sasa nisikilize. Madhabahu inayosimamiwa na Yesu ina sadaka. Ili iweze kutoa ushirikiano, lazima ipewe sadaka. Ndio maana juzi nikasema watu tuliookoka wa Kristo tujitahidi kutoa kile tulichonacho, tutoe kwa moyo. Tusiende madhabahuni alimradi tu chombo cha sadaka kipo. Kuna wakati Mungu alinifunulia akanifungua macho, nikajiona ninavyoenda kuweka sadaka. Nimesimama mbali, narusha 500 500, nazirusha kwenye chombo cha sadaka. Nimesimama mbali na mimi naendaga tena. Yaani Yesu angekuja akakunjua hizo ngumi za watu, hasa za wapendwa. Hizo ngumi tunazokunjaga hizi. Ndio maana mahali pengine wamejizoesha zaidi kutoa na bahasha. Kwa sababu hata hiyo elfu umechukua umeikunja kunja hivi. Yaani kwenye pochi umekichukua kimejikunja kunja namna hii. Lakini angekuwa ni Aisiana unampa, ungekimbia unatafuta mahali pa kuiweka. Lakini kwa sababu ni Mungu, tunadharau madhabahu. Umenielewa? Hata kama ni elfu yako ndio unayo, kama ndio unayo ina thamani. Nilisema inyooshe vizuri, ikiwezekana iweke kwenye bahasha, alafu iombee. Sema na Mungu, muheshimu Mungu unapoenda mbele zake. Saa nyingine si kwa sababu tunatoa hela mbaya au tunatoa sadaka mbaya, vile tunavyoenda kutoa, yani hatujali. Huku ndani hatujaandaliwa. Haujajiandaa kwamba wewe ni madhabahu na unaenda kwenye madhabahu ya Mungu. Ile ni zamu. Madhabahu inatunzwa kwa sadaka. Yesu Kristo ainuliwe. Ndio maana Eliya alipopambana akaona kitakachomleta Mungu kwenye madhabahu kuna sadaka, kuna moto wa madhabahu, akaamua kusimama na sadaka na Mungu alishuka. Kilichomfanya Eliya aliomba maombi ya shukrani, Mungu na ijulikane kama upo. Maombi mafupi, lakini alikuwa ameshaitengeneza sadaka kwa vipimo vyake, sijui kujaza mapipa 4, sijui mifereji. Ile ni nizamu tu, namna ya kwenda wapi kuachilia sadaka yako kwenye chombo cha sadaka. Lakini kwa vile tunajua ni hichi chombo, tunakujaga tu. Andaa sadaka yako tokea nyumbani. Mungu alikuwa na Habili kwa sababu aliandaa sadaka tokea mbali. Kwenye sadaka Mungu hatumi malaika, tunajua hilo. Hatumagi malaika. Kwenye sadaka Mungu anakuja mwenyewe. Kwa nini? Sadaka ni ibada inayotunza madhabahu. Kwa hiyo sikiliza, hili ni somo lingekuwa pana. Hapa vifungo vya watu vinafunguliwa. Sadaka inafungua vifungo. Tulikuwa Lea kule nane nane. Kipengele hichi tu watu walifunguliwa wiki nzima, watu walifunguliwa. Kulikuwa na nguvu ya Mungu hujawahi kuona. Nguvu ya sadaka. Namna unavyoenda kutoa sadaka kwa Bwana. Sadaka ni ibada inayotunza madhabahu, inaleta ushirika wako na Mungu, kati ya madhabahu na wewe na Mungu. Kwa hiyo sadaka ni ibada, Mungu hatumagi mtu. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alikuwa kwenye vyombo vyote kila mahali, soma. Alikuwa kwenye sanduku la hazina. Mahali pengine anasema aliketi akilitazama. Anatazama vile watu wanatoa. Mahali pengine alienda akichungulia vile watu wanatoa. Kwa nini? Ni ibada mbele za Mungu aliye hai. Ni ibada. Eliya alipoachilia mambo yakafanyika. Lakini kamsome Gideon, andika tu tumalize. Waamuzi 6 mstari wa 22 mpaka wa 26. Gideon alikutwa amenyamaza hapo.
Madhabahu za Wamidiani na za baba yake zimekuwa na nguvu kuliko yeye, za kwake, kuliko za Mungu wake. Anaambiwa, anasema mimi ni masikini. Kwa nini? Kwa sababu, sikiliza, alipoinuka malaika akamtokea, cha kwanza aliachilia sadaka, akajenga madhabahu yake ya ndani, ng'ombe wa kwanza. Alafu alipojenga ya kwake ikawa sawa, Mungu akasema na yeye kupitia yeye, akampa maelekezo kuhusu madhabahu ya baba yake, akamwambia sasa nenda kachukue ng'ombe wa pili, akamwelekeza namna ya kuondoa madhabahu, na tatizo la kifamilia likaisha. Tatizo la kifamilia likafanyaje, watu wa Mungu? Likaisha. Lakini angalia eneo la vita hii, tusome kabisa. Leo siku ya mwisho, niongezee dakika kadhaa. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, hapa naomba tusome Samueli wa kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 8. Hawa jamaa Israeli walikuwa wanapita kwenye vita ngumu. Madhabahu ya Mungu inatunzwa na sadaka, ili simame ipambane, ili simame ishughulikie madhabahu ya Baali, ili simame ishughulikie madhabahu za baba zao kina Gideon. Maana sio sisi tutapigana vita, bali tutainua madhabahu ya Bwana. Hiyo ndio itashughulikia madhabahu ya Baali katikati ya watu, katikati ya maeneo. Ndio maana nikasema leo tutaenda mbele za Bwana kwa sadaka. Na kama haujajiandaa, naomba usitoe. Mwambie tu Mungu, leo sijajiandaa. Andika kikaratasi na sadaka uliojiandaa. Yaani ni heri utangulize excuse kwenye chombo cha sadaka, umwambie, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako kabla hajaangalia unachotoa. Afadhali umwambie Mungu, leo sikujipanga, naomba naandika hichi kikaratasi kwenye sadaka yangu. Lakini usije tu alimradi, hautapata kitu. Hii ni level nyingine nimekuambia, ni ngazi inayomleta Mungu kuleta udhihirisho. Kama ndio ulionayo, jipange, njoo mbele za Bwana. Kama haujajiandaa ulichukulia poa, tengeneza kwanza huo upoa, uondoe. Maana Mungu anaangalia namna unavyokuja, sio wakati unatoa, namna unavyotoka kuja kutoa kwenye moyo wako. Anasema hivi, mstari wa 8 anasema hivi, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mkono wa Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akawaitikia. Mstari wa 10 wa mwisho, hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia, wakapiga ngurumo. Anasema ili kupigana na Israeli. Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao anasema nao akawafadhaisha nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Lakini hapo jamaa walishapigwa mara ngapi? Walishapigwa mara ngapi? Soma Samueli 1 mstari wa 4. Biblia inasema walienda vitani wao na Wafilisti, wakapigwa mara ya kwanza. Mara ya pili wakafikiri ni kwa sababu sanduku haliko katikati yetu. Wale wana wawili wa nani? Wa Eli, Phineas na Hofni, wakaenda wakalichukua sanduku la Bwana, wakaliingiza kambini. Walipolileta kambini wakashangilia. Biblia inasema wakapiga kelele za ushindi. Wafilisti wakasikia, wakasema kuna nini? Kuna jambo ambalo halijawahi kutokea, maana hizi kelele ni za washindi. Wakasema sanduku la Mungu wao limeingia kambini. Halafu kiongozi wao akawaambia, enyi Wafilisti, jitieni nguvu, simameni kiume, mkapigane nao, yawezekana tukawashinda ili tusiwe watumwa wao. Na Israeli wanashangilia, hawakutunza madhabahu, wale wana madhabahu zao.
Wakati wanashangilia, Biblia inasema zile kelele zikaleta mvumo kwenye ardhi, nchi, mvumo ukaenda ukawashtua. Mungu alikuwa anawaambia pamoja na kwamba Israeli wamekosea, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu mbele ya adui. Mungu anabaki kuwa Mungu, huwa hapungui. Hata kama umekosea haujakosea, bado adui atajua kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Hata kama hajakupigania, bado Mungu anabaki kuwa Mungu. Hawezi kuwa mdogo kupunguzwa kwa sababu hajafanya kile ambacho siku zote amekuwa akifanya. Israeli walitenda dhambi, hawakutengeneza. Wakaenda wakachukua sanduku, wamesimama kwenye mazoea. Kama leo ambavyo watu wameokoka, wamebaki kwenye mazoea. Wakija ni mazoea, ibada ni mazoea. Madhabahu ya Mungu haiendi hivyo. Wakashangaa wana sanduku, wakapigwa watu 30,000 waendao kwa miguu wakafa siku ile. Sanduku la Bwana likachukuliwa, ile sura ya 5, likapelekwa kwenye madhabahu ya Dagon. Biblia inasema sanduku likafungiwa kwenye chumba cha Dagon. Wakapambanisha Mungu. Wale wachache waliobaki wakavunjika moyo. Eli akaanguka akafa. Aliposikia sanduku Ikabodi, utukufu wa Bwana umeondoka. Utukufu wa Bwana ukiondoka, hamna udhihirisho wa nguvu za Mungu, hamna. Maana kinachodhihirisha Mungu yupo ni utukufu wa Bwana. Yule mama akajifungua naye akazaa mtoto Samuel, akamuita Ikabodi, akafa. Watu wakafa. Kwa nini? Kwa sababu ya watu waliomzoea Mungu. Hii ni dhambi mbaya, na Mungu atuokoe kwa sababu ametuondoa huko, tusirudi tena huko, katika jina la Yesu. Hata hapa kuna watu wamekaa kimazoea tu, ndio maana huna Biblia, huna pa kuandika, kwa sababu umezoea kupima watumishi, umezoea kuangalia nani anahubiri. Watu hawatafuti neno la Bwana, maana huyo anayehubiri hata kama hana kiwango, ninyi mnaweza kumbusti kwa mafuta ya Bwana, akasema kile Mungu anachotaka. Maana ndani yako una madhabahu ya Bwana, unaweza kuitumia ikabadilisha mambo. Tuna Wakristo wanaokaa nyumbani wanaulizia nani anahubiri, ana jina hana jina. Sisi hatuna jina, ila tumebeba jina la Yesu peke yake. Inawezekana hatujulikani, lakini tumebeba mwanaume, na inawezekana tulichobeba wewe usikipende, lakini nataka nikuambie Mungu amekiweka ndani kuliponya kanisa. Inawezekana alichobeba mchungaji wewe usikihamasike nacho, lakini amekiweka kulisaidia kanisa. Kama unaona hana kiwango, chochea, na kama ana kiwango, endelea kuchochea. Ondoka kwenye kiburi cha washarika kuchagua wahubiri, kwamba ameletwa huyu ni nani, ameletwa huyu ana magari, ameletwa huyu ana chochote. Kuna siku Yesu atakuja akiwa hana nguo nzuri, mtamkataa. Kuna siku malaika watakuja, mtawakataa. Hicho kiburi kiondolewe, kiondoke kabisa. Nami nasema kwenye kuta hizi, hicho kiburi kiondoke, kivunjike, kivunjike kwa jina la Yesu. Madhabahu ya Mungu ni takatifu. Hawa jamaa wakawa na kiburi kwamba sanduku limekuja, tutatoka kama jana, tutaimba kama jana. Walizoea sanduku linawapigania, hawajui wamekorofisha na Mungu wao. Sikiliza, wakaenda, kila mtu amekata tamaa. Mungu akasema okay, amepambanishwa na Dagoni mle ndani. Dagoni ameingizwa, wamefungiwa chumbani, wakawafungia mlango, wakaenda kushangilia. Usiku mimi nilikuwa na tafakari tu, nikasema Mungu wa sanduku la agano kule ndani, maana kulikuwa na sheria ya Musa, kulikuwa na fimbo ya Haruni na kadhalika na kadhalika. Sina muda wa kusema maana umeisha. Sikiliza, wakati wameachwa faraga, Mungu akachomoka kwenye sanduku, akamuuliza Dagoni, wewe ni nani? Akamwambia, nisikilize Dagon, Israeli ni mwanangu, hata kama amekosea nitamchapa kwa fimbo ya kibinadamu, kwamba siwezi kumwachia umnyanyase. Nilikuwa natafuta unibebe mwenyewe unilete kwenye madhabahu yako, unilete ili tupambane hapa Mungu kwa Mungu, miungu ipambane yenyewe. Sikia, Ukielewa jambo utapambanisha hao miungu, wala hatutapambana sisi. Ukijua kuitunza madhabahu tutawapambanisha wao, wapigane wenyewe. Kuna mahali tuliwapambanisha. Tukaamka asubuhi tukakuta manyoka yamefia ofisini, pumbafu yake. Haleluya. Tesa wachungaji miaka, shirika hauna maendeleo. Mwanamke mmoja akakaa pale mwenye roho ya Yezebeli. Tesa watumishi wa Mungu tu. Kwaya hazielewani, vikundi havielewani, wana maombi hawasimami, wachungaji wakija wanaondoka wameumizwa, hawapati haki zao, usharika unanyengenyea. Alafu mama mmoja anasimama anasema, mimi ndio mama hapa, nimekaa miaka 18, tutakutungua, tutakutungua kwa damu ya Yesu. Haleluya. Usituone kama machizi, tutakuondoa. Halo! Na leo natangaza, kama uko around tunakuondoa. Nakwambia tunakuondoa. Ulikuja kinafasi, tunakuondoa kwenye nafasi. Na hiyo nafasi leo tunaweka mwingine kama aishivyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toa ulichonacho kwa moyo. Guswa, toa sadaka mpaka tumbo likuume. Unatoa sadaka unacheka, hey, naenda kununua nani hapa. Hey, toa sadaka mpaka ukitoka nje machozi yanakutoka. Yaani kwamba Mungu, nimetoa ile sadaka, kesho nafanyaje? Hiyo ndio sadaka inayomgusa Mungu. Yesu alitoa sadaka akilia, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Na Mungu hakumgeukia. Lakini ona majibu ya ile sadaka. Ona majibu. Wa Kristo tumezoea namna ya kumtolea Mungu. Akatoa kwanza kwenye madhabahu, akaiambia madhabahu, wewe unapitisha vitu vya kiroho na Mungu uko hapa, tunataka ushirika na wewe, tunataka ushirika na wewe, tunataka ushirika na wewe, tunataka ushirika na wewe. Walipoachilia sadaka, alafu maombi yakafuata, wakamlilia Bwana. Haujawahi kumuona Bwana amekuja amekasirika. Haleluya! Simama kwenye position. Kanisa ni mwili wa Kristo. Aliyelizaa kwa maumivu msalabani ni Yesu Kristo mwenyewe. Aliyelibebea mimba ya misumari ya nchi sita ni Yesu Kristo mwenyewe. Ameweka waangalizi. Kama viongozi mmepewa kuliangalia kanisa, lichungeni kundi la Bwana kwa unyenyekevu. Lichungeni kundi la Bwana pasipo kudai fedha, pasipo kudai malipo. Siku hizi kuna kwaya zinaimba zinadai malipo. Simuongee kama kuna huduma mnataka mpate kistaarabu. Mchungaji, tuna shida ya jambo fulani. Na watumishi wa Mungu tuwaangalie hao waimbaji ni Walawi. Tuwaangalie wakiimba wapewe maji ya kunywa. Wakitaka kusafiri wasafirishwe. Saa nyingine tunawaacha wakati ni Walawi, wanatoa muda wao kuja hapa jioni, asubuhi, mchana. Wazee wa kanisa tuwafikirie pia. Hawa ni Walawi, wamepewa kushikilia zamu zao. Halo! Saa nyingine tujue matatizo yao. Una mtu ni mwimbaji kwaya mzuri, hana nauli, hana kazi. Tumtafutie hata kazi basi, hata ya kukatia katia maua kule apate hela ya kumsaidia. Lazima pande zote mbili tuziangalie. Dagoni akapigwa, wanaamka asubuhi wanakuta amekatwa kichwa. Unajua kwa nini alikatwa kichwa? Alikuwa anashikilia fahamu za watu. Si ndio aliyemshika Samson? Si ndiye aliyemshikilia Samsoni? Ni Mungu Dagoni. Kasome Waamuzi utamkuta. Ndiye aliyemfanya Samsoni akaanguka, wakamtoboa na macho. Mungu akamfuma hapo, akamwambia wewe unacheza na fahamu, kata kichwa, tenganisha kiwiliwili. Akakata mikono, maana alikuwa ameshikilia imani ya wana wa Israeli. Kata mikono, kamwacha kiwiliwili, vitanga vile kakata, kamwacha hapo. Wanakuja wanaambiwa lazima mrudishe sanduku, tena mrudishe na fidia. Kasome kwenye hili neno. Walirudisha, wakaambiwa wakati ule utaratibu watengeneze sanamu za mapanya mbele za Mungu. Waimbaji wakikwama hapa hatuna pa kuanzia. Ndio maana unaona mara na sisi tukija tunajichomeka, tunaanza, tunaanza, tunaanza. Unakuta level iko kule juu, mwimbaji yuko chini.
Mnaanza kuvutana, mnavutana, mnavutana. Aidha yeye akuvute chini ama wewe umvute juu. Bwana asifiwe sana. Kuna kiwango tunapoomba level za Mungu zikija katikati yetu, kuna viwango. Sasa lazima waimbaji waelewe hivyo viwango na wenyewe waende navyo. Sasa tuwaombee, tuwatie moyo, tujenge urafiki nao. Saa nyingine tumewaacha, wanatoka wanaenda, wanarudi wanaenda, wanaenda wanavyotaka tu. Halo. Jamani, nimesema tu kwa nia njema. Ibada, moyo wa ibada. Saa nyingine tunakuja hapa, mchungaji akituandalia ibada ya kusifu na kuabudu, tusiseme ni matamasha. Matamasha, futa hiyo kitu, sio ibada. Futa, wala kwenye Biblia hakuna matamasha. Watu waje hapa si kwa sababu wana mahitaji ya kumwambia Mungu, wanataka tu wakae nyumbani mwa Bwana waone uzuri wa Bwana. Wa praise waandaliwe vizuri. Mchungaji akisimama na neno lake hapa alilompa Bwana la dakika kama 10, watu wanaingia kwenye kusifu na kuabudu. Lengo lao wamjilie Bwana kwenye madhabahu, waimbe na kusifu, waabudu, wahudhurishe nafsi zao kwa Bwana. Halafu wakimaliza wamwadhimishe Bwana, wamuinue Bwana, wamtukuze Bwana, yani hivyo. Na kama ni mahitaji yatajileta yenyewe. Muone hii madhabahu kama haitawaka moto wa Mungu. Muone kama sadaka zikipelekwa hapo hazitateketezwa. Zitateketea, na zikiteketea matatizo ya watu yatateketea, shida za watu zitateketea, waume watateketezwa kwenye madhabahu wakifufuliwa wako hai. Naomba tusimame. Hata ningesema mpaka kesho, lakini nasikia huku ndani kama nimepumua kidogo. Yaani huu mzigo niliusikia, halafu Mungu akaniletea kwa staili hii. Sikujua namalizia hivi. Naomba ushike sadaka yako. Naomba tusogee huku mbele wote. Tusogee wote, wote, wote. Twakuabudu Bwana. Naomba mpaka hapa. Turudi mpaka hapa. Naomba wale wa nyuma kupatikane mistari miwili hapa. Wa nyuma, wa nyuma. Wa nyuma njoo. Tupate mstari mmoja hapa. Lea nisaidie. Nataka mstari wa nyuma wanaokuja waje huku mbele. Mstari wa nyuma kule wanaokuja waje huku mbele. Waje huku mbele. Oh, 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 oh. Turudi kidogo. Funga macho yako. Jifunze kujiachia kwa Bwana. Kujimimina moyo wako kwa Mungu. Jifunze kujimimina moyo wako mbele za Bwana. Watoto, inua mikono juu. Ehe, alafu funga macho. Funga tu macho. Funga macho. Kila mahali usishughulike na mtu. Ukiona unashughulika na mtu tunakutoa. Tutajua wewe uko kinyume chetu. Hapa tuko serious, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana. Kwa dakika chache, inua mikono yako juu. Vyombo naomba mshuke tena kabisa. Mshuke tena, mshuke kabisa mwende chini. Ehe. Chini kabisa, alafu ile soft. Ile soft ile isiyo na kelele nyingi. Tuinue mikono yetu kwa Bwana. Tuinue kwa Bwana, tuinue kwa Bwana. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Hebu tufuatane pamoja maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena, Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena, Baba, katika jina la Yesu. Tumesimama mbele zako. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno usiloliweza. Hakuna jambo usilolijua kwangu. Leo hii, e Bwana, Nasimama mbele zako, nimekuja kama nilivyo, nimelisikia neno lako. E Bwana, mahali popote ambako tuliipungukia neema yako, utusamehe kwa damu ya Yesu, uturehemu kabisa. Mahali ambako tumeshindwa, e Bwana, kukufanyia ibada kwa kiwango ulichokusudia, mahali ambako tulishuka na kukaa chini tukaisahau, hatukuijua neema yako kwenye madhabahu yako. E Bwana, utusamehe. Tumekuwa sababu ya madhabahu yako, e Bwana, kuonekana kama ni dhaifu, lakini wewe sio dhaifu. E Bwana, ndani yangu sijakupa nafasi ya kukaa, sijakufanyia madhabahu, na kwa maisha yangu hata ile iliyo ndani, e Bwana, imevunjika. Leo hii nasimama kwa damu ya Yesu nikiomba rehema kwa ajili ya miungu ya baba zangu ambayo tuliiendea na kuiabudu hiyo, tukatoa sadaka baada ya kujenga madhabahu kwenye maeneo kwa damu ya Yesu. E Bwana, tukasema hii ndiyo madhabahu tutakayoiabudu, tutakayoitumikia. E Bwana, tukapungukia neema yako. E Bwana, tukaipungukia neema yako, tukaachilia sadaka kwenye hizo madhabahu za baba zetu na zetu wenyewe. E Bwana, leo tumesikia neno lako, maana umesema mahali sadaka ilipo ndipo na roho zetu zimekuwa. Yamkini roho yangu, moyo wangu umeshindwa kuwa, ongeza sauti, kuwa madhabahu yako, kwa sababu ya kule kulikotolewa, tulikotoa sadaka zenye nguvu, mbuzi, kondoo na ng'ombe na kuku na fedha na vinywaji na nafaka. Huko ndiko mahali moyo wangu unaishi. Ndiyo maana ndoto ninazoota ni za huko, mawazo yanayonisonga ni ya huko. E Bwana, leo naachilia damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu za miungu ya baba yangu, ya ukoo, ya familia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, naachilia damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu za mahali pa juu, na leo ninatoka kwenye hiyo madhabahu ya Baali iliyo nishikilia, madhabahu za miungu zilizoshikilia moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu utoke mahali pa chini kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ongeza sauti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi mizimu, sikia, kuanzia leo wewe sio Mungu wangu. Kuanzia leo hiyo madhabahu sio madhabahu yangu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo hiyo madhabahu sio madhabahu Ya kwangu, hiyo madhabahu ya mizimu ya wakuu wa giza, hiyo madhabahu ya Baali, ya Malikia Yezebeli, kuanzia leo, ewe kuhani Yezebeli, kuanzia leo nakukataa, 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 nakukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naondoka, naondoka, naondoka kwenye hiyo madhabahu, natoka kwenye hiyo madhabahu ya baba yangu, ya mama yangu, ya ukoo, ya kijiji. Natoka leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, naomba leo unitoe mahali pa chini kwa damu ya Yesu, maana nimekufa pamoja na wewe, nimefufuka pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Roho yangu ifufuliwe leo, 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 kwa damu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa mauti ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu kunitoa kwenye hiyo madhabahu. Baba yetu na Mungu wetu, tazama, tunaomba kibali kwa sadaka hizi, kwa sadaka hii, mara hii tu. Mungu, tunaomba kibali cha kukubalika kwenye madhabahu yako. Tumejinyenyekesha mioyo yetu. Tuende kwa nani, e Bwana? Tuende kwa nani? Tuende kwa nani? Tuende kwa nani Mungu? Tuende wapi Bwana? Washarika, kanisa lako, familia hii, tumekuja mbele zako. Moyo huu tumekuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Ikubali sadaka hii, ikubali sadaka hii, ikubali sadaka hii.
Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuturuhusu kuja kwenye hii madhabahu tena. Oh Bwana, kumbuka yale yaliyosemwa hii madhabahu iliposimikwa, Baba, yakawe hai, yakawe hai Bwana. Watu wakija mahali hapa na mizigo yao, Baba, wakatuliwe. Nami Bwana nimekuja, kuhani ulionisimamisha majira haya na nyakati hizi, Baba, ninakuja kwanza nikiileta roho yangu, nafsi na mwili, lakini ninakuja Baba nikilileta kanisa, usharika wa Longuo, washarika wote Bwana, ninawaleta kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu ikawe majibu ya haja za mioyo yao. Hii madhabahu ikaseme na maisha yao. Hii madhabahu ikaguse roho zao, ikazitakase, ikazihuishe, ikazifundishe, ikazihekimishe, ikazionyeshe njia ya kufika kwenye uzima wa milele. Hii madhabahu ikasababishe mbingu zishuke ndani ya watoto wako. Hii madhabahu, e Bwana, ikakutane na watoto wako Baba, ikakutane na nafsi zao, nafsi zilizojeruhika, nafsi zilizovunjika. E Bwana, hii madhabahu ikazigange, ikaziponye, ikawahuishe tena. E Bwana, kutana na miili yao iliyo na maradhi na magonjwa na madhaifu. Hii madhabahu ikaachilia uponyaji, ikaponye uchumi wao, ikaponye nafsi zao, ikaponye biashara zao, ikaponye ufugaji wao, ikaponye kilimo chao, ikaponye madini yao, ikaponye dhahabu zao, ikaponye kazi zao. Hii madhabahu ikawainue walio chini, minyororo yote iliyowashikilia ikakatike, minyororo yote iliyowafunga ikakatike. E Bwana, mzigo ulio mabegani Ukaondoke sasa, mzigo ulio mabegani ukaondoke sasa. Wakija kwenye hii madhabahu, uwepo wako Bwana, uwepo wako ukawe dhahiri. Hata kama hakuna kuhani, hata kama hakuna mtu atakaye kuja kwenye hii madhabahu, akutane na wewe Mungu katika jina la Yesu. Hii madhabahu ikaseme na wenye dhambi, ikawaite chini ya msalaba, wakafunguliwe na kuokolewa na kuachiliwa ule utumishi uliowaitia. Hii madhabahu ikagange nafsi na mioyo iliyoumia. Raposaka rikapasaka shenterepe. Baba, ninawaleta walio mtaa huu, wa mtaa wa CCP, wa mtaa wa Kifumbu, wa mtaa wa Mweka, wa mtaa wa Sungu, wa mtaa wa Nsoho, wa mtaa wa Smuko, wa mtaa wa Kilele Pori, wa mtaa wa Kamba Pori, wa mitaa itakayozaliwa kwenye usharika huu. Hii madhabahu Bwana ikawahudumie katika jina la Yesu. Wakutane na wewe Mungu, wingu na utukufu wako ukafunike. Ripasaka shentarapa koriamasaka shentarapa. Imadhabahu ikaachilie neno la ufunuo, neno la saa, neno la wakati, neno la majibu ya mioyo ya watu. Hii madhabahu Baba ikakuwakilishe wewe. Kandarabasaka. Bwana Yesu, yeyote atakayejaribu kuinuka na kupambana na hii madhabahu, madhabahu ikapigane naye. Yeyote atakayejaribu kupigana na watoto waliyekimbilia hii madhabahu, hii madhabahu ikapigane naye. Baba, tunahamisha vita yetu, tunaihamishia kwenye hii madhabahu. Madhabahu ikapigana na wale wanaopigana na sisi. Madhabahu ikainuke na wale wanaopambana na sisi. Madhabahu ikainuke ikapigane na wale wanaotuonea. Madhabahu ikainuke ikapigane na kila anayetunyanyasa. Madhabahu ikainuke ikapigane na kila anayenyanyuka kinyume na sisi. Madhabahu ikapigane. Tunahamisha vita, tunaileta kwenye madhabahu. Kama ulivyopigana na Dagoni, kapigane na ile miungu, kaipige ile miungu, miungu yao Bwana, madhabahu zao Bwana, wale makuhani wao Bwana. Oh, kapigane na hizo madhabahu, madhabahu zinazojaribu kufisha kazi yako. Bwana, kapigane nazo. Bwana Yesu, Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka. Baba, hii madhabahu ikainue viongozi wapya watakaoongoza usharika huu, kuanzia ngazi ya wazee mpaka wale viongozi wa chini kabisa. Hii madhabahu ikainue watenda kazi watakaofanya kazi yako. Hii madhabahu Bwana ikapigane kwenye maeneo yetu ya kazi, ikapigane kwenye biashara zetu, ikapigane kwenye kilimo chetu, ikapigane kazini kwetu, ikapigane kwenye uchumi wetu, ikapigane kwenye masomo yetu, ikapigane kwenye michezo yetu, ikapigane kwenye sanaa zetu, ikapigane kwenye uchumi wetu, ikapigane hii madhabahu. Ripasaka. Hii madhabahu ikawainue kila atakayekuja kunyenyekea kwenye hii madhabahu, ikawainue. Na sasa Bwana, watoto wako wanakuja na sadaka zao kwenye hii madhabahu. Baba, watakabali kama ulivyomtakabali Habili na sadaka zao. Hata wakidumbukizwa kwenye moto, moto usiwaguse kama Meshaki, Shadraka, Abednego. Tumbukizwa kwenye tundu ya simba isiwadhuru kama Danieli. Hata wakitumbukizwa kwenye mafuta isiwadhuru kama Yohana. Hata wakipewa vitu vya kufisha visiwadhuru, e Bwana, maana madhabahu hii ina Wapigania, iwapiganie watoto wao, iwapiganie ndugu zao, iwapiganie wazazi wao, iwapiganie wenzi wao, ipiganie masomo yao. Hii madhabahu, hii madhabahu ikawe madhabahu ya makimbilio katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana mkono wako utaenda kuonekana, nguvu zako zitaonekana, utukufu wako ushuke kama wakati wa Sulemani tunapozileta dhabihu za saa ya jioni. Utukufu wako ushuke, ushuke kwenye hii madhabahu. Rikapasaka, utukufu wako Baba ushuke, ushuke kwenye madhabahu za mioyo ya watoto wako. Rikapasaka, rikapasaka, rikapasaka. Utukufu wako Baba, utukufu wako Baba, utukufu wako Baba, utukufu wako Baba. Rikabababasako oria masaka Baba, rikapasaka, na utukufu uende na kila anayejia hii madhabahu. Akarabosika, shandorobosika, shandorobosaka, shekenderebeseke, karabasika, karabasaka, shandorobosika, rikababasaka, karaboshandarabasika. Njoo ukiomba kwenye hii madhabahu kutoa sadaka yako. Rikakabashaka, rikakasaka tarapa korobosika, shakarapasaka, shakarabosaka, karaboshaka, andorobosika, rabasaka, osaka, rikasaka, rikakasaka, rikokosaka, raposaka, rikapasaka, kakasaka, rikakasako raposaka, resaka, resaka, resatarabosaka, rikokosokotoroposaka, raposokokoria masaka. Risaka, sakarabosika, ripo sakaria masaka, shantorobosika, rikakakakakaka. Utukufu wako Baba, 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 utukufu wako Baba. Riposaka, rikapasaka, shenterebeseke, rikakakandarabosaka, rikakakasaka, raposokoroposika, rikakakasako, renderebesaka, rikakakasako, risakakakakaka.
Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya.
Utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, utukufu ni wako. Haleluya, haleluya. Na heshima, na heshima ni yako. Haleluya,